Zamani. Lakini sasa hivi tushaanza kusahau tena. Jikaze baba, twende zetu.
Ah, niacha wewe. Mkao shani utaonko wafikiri watoka.
Wewe huo mkojo utakusumbua, twende zetu ukatafuta angalau mchumba hapo hapo ndani ndani hapo. Siku hizi wenea sana.
Wajaja siku hizi eh?
Waja waja skuli imfungwa siku hizi waja waja wingi hasa.
Hata mimi nawaona.
Hemu jikaze.
Na mitoko nilopiga hii.
Jikaze twende zetu.
Ni wewe tuna roho yako.
Hami hunioni. Iguo.
Sasa mwanangu sikiliza.
Utasema natoka Amerika hapo.
Kwanza sikiliza kwanza. Kwanza tukimwona wa mwanzo mia we.
Naenda mie kwanza, lakini subiri.
Wende wewe vipi? Mbona nataka nishughulisha wende wewe vipi?
Subiri kwanza tumwangalie kama ni binti nzuri nitakwenda mie, kama ni mbaya nitakuachia wewe. Kwa sababu mimi sitaki mambo ya mie hivi alafu nikapata kivi mwenzangu.
Basi poa tanzetu. Ah, tanzetu.
Sitaki mie hayo.
Jamaa, haya madume siku hizi hapa hayapiti. Yaani magumegume, yani saizi da hatari. Nimekaa muda mrefu sana hapa nasubiri angalau hapa nipate mtu wa kunitongoza. Jamaa, hatari kweli kweli. Sijui nifanye nini mie? Eh? Naona haya madume hayapiti. Siku hizi hakuna wanaume, kuna magumegume.
Ni kamanda kama tulivyosema, akitokea mbaya wako, akitokea nzuri mwangu mie.
Wewe unipe kumbi. Unipe lai.
Wewe chagua kwa mikofia hiyo ukipata nzuri hakutaki.
Unipe zaituni. Kwa mitoko hii halitaki hii.
Hakutaki.
Wewe.
Wewe akitokea nzuri wangu mie.
Emtenze kwanza.
Nishakwambia mimi.
Kwambia vijana hawapo waja sasa.
Hao.
Nakwambia leo nataka niwaoneshe, leo nataka niwaoneshe.
Wazozana, wazozana. Bwana yule wewe. Bwana yule wangu
Washajichanganya. Nakwambia
Baba yule niachie wewe, maana usiseme sana.
yule.
Niachie mie yule.
Mtoto kichuna kama kile mkia chemie.
Subiri wewe, si nitakwenda kubwagia dafu kule kwenye mnazi wa babu kule chini.
Kwenda likae kwa dafu.
Basi madafu mawili huyataki?
Mie wangu mawili. Kwa mawili.
Mawili, madafu mawili nitakubwagia mimi.
Kwa mawili sawa.
Niachie. Sasa wewe nisubiri pale pale maskani. Usije kaa pale sababu atajua hata mimi ukikaa wewe sina maneno.
Haya basi niache.
Nisubiri maskani kule.
Alaikum.
Waalaikum habari.
Maji ndani yamo.
Maji hamna sasa hivi.
Ushaolewa?
Bado.
Nini?
Habari yako?
Safi mambo.
Safi mzima?
Mzima jambo.
Jambo kupoa?
Niko poa jambo mwili.
Au jambo hasubiri nini hapa?
Hapa nafikiri gari lakini haya nimechoka siku hizi.
Nikae kidogo tuongee.
Haina shida.
Sasa mimi bana tangu nikule na nilikuwa nakuona huko.
Ndio.
Nasema binti nzuri kama yule mimi sijawahi kumuona. Yaani alivyo mwekundu yule usiku hasa mimi siwashita. Nule mwangaza wake tu to. Na hasa na kigeto geto pale nyumbani pale. Nikishakuweka wewe tu ndani basi itakuwa na nini tena hapo? Si washita tena. Sasa mimi nataka tuwe pamoja.
Aka.
Mimi nishakupenda tuwe pamoja.
Mistaki.
Hutaki vipi wewe wakati mie nina pesa, una pesa ninazo.
Mistaki.
Mimi nitakupeleka shopping wewe nikakutengeneze vizuri. Wewe utatengenezwa vizuri, utakuwa mzuri hasa kuliko hivyo.
Ah!
Hivyo mzuri na utapendeza zaidi hasa.
Hivi wanaume sasa hivi kwanza na halai.
So mie lakini kuna watu wengine mbali si mie.
Nyie mnadanganya.
Sikiliza kwanza, usinitie kwenye jukumu hilo. Mimi nishakupenda bana. Moyo wangu ushakupenda wewe hasa. Wewe utakuja niumiza bure moyo wangu ukinikatalia hapa.
Ogopa mimba.
Usiogope.
Taki.
Ah, mimi nishakupenda baby, baby nishakupenda.
Taki.
Sasa wakataa nini wewe?
Naogopa.
Ogopa?
Ndio.
Usiogope, kwani huyo kakako si hayupo sasa hivi hapa? Mimi nitakulinda, hupigwi.
Sawa, shakubalia.
Usiogope. Ushakubali eh?
Ndio.
Safi hiyo. Hiyo safi. Ehe, ndio hivyo tulivyokubaliana. Sikushanitaka?
Nishakutaka lakini wewe hujaoa, mimi naogopa mke mwenza.
Mimi sijaoa. Basi haya tuanze tukatembee hivi kidogo.
Kama hujaoa basi tuenzetu.
Haya.
Sawa.
Eti nikusaidie mzigo wako. Nisaidie mzigo wako. Wewe binti kama mzuri hasa kunikubalia kweli wewe? Eh. Hivi. Aya, ya ya ya.
Nyie mnajua kutongoza watoto wa watu sio?
Ya ya.
Mnapenda kuchukua wari wa watu eh?
Nishakoma. Ah, nishakoma.
Eh? Leo hapa nataka nikuonyeshe leo. Leo nataka nikuonyeshe.
Nishakoma.
Sio mnapenda kuchukua wari wa watu?
Mimi sijasema hivyo.
Sie, sie.
Nilikuwa nakutania tu mie.
Ah? Kwa nini hapo umekuja kunitongoza mie?
Nakutania tu mie.
Ah, mimi kila siku mwanitongozea ndugu zangu, leo hapa nishawakamata.
Ah, si mie. Si mie.
Leo nishawakamata.
Mie sie.
Na hapa leo nataka kutia kitu.
Aya.
Ah. No, bwana mkubwa hajarudi tu, mimi nachelewa, nitaka nende zangu kazini.
Na akija shala madafu sijasubiri ambiwa. Ni hoi binti Habani.
Kijana vipi?
Safi sana.
Naona kushabwaga yote kushala.
Aka mimi sisubiri ambiwa tena hapo.
Si nakwambia nitakuja kubwagia mwenyewe, kwenda bwaga vipi?
Ah, kuniruhusu mwenyewe mimi sisubiri ambiwa tena.
Sasa babu angekuona je hapo?
Ha?
Angekuona je babu? Wewe unataka nitafutia mashaka.
Ngalikutaja. Ngalikutaja.
Yote kuiala umbwaga mangapi?
Hebu angalia hamna tena ushwazu.
Kole nzima kushanigua.
Ha. Nishakuwa.
Ah.
Hambo heku.
Kole nzima basi.
Ah, basi haya ndo nishakula.
Sasa vipi kwa kusule demu kule bana?
Vipi kufanikiwa?
Unafanikiwa wapi we?
Kufanikiwa
Demu ni ngumu. Ndio kila siku kama mimi nakwambia vinye videmu vya Arabu si vifuate, anaambia mfuate.
ni ngumu.
Ni ngumu hatari. Sasa mbona nyanyuka?
Ah, Mary kuchihutahi nilikujua zamani mzee. Yule humwezi, wale watakatu wenye mitoko kama mie.
Na mimi nayo mitoko lakini nikubalia.
Ha?
Mitoko hii nayo.
Hii ishapita na wakati, saizi ni mitoko huu. Jeje, wini jeje. Hii mitoko ndo hatari mwanangu mzee. Mbona kuna wewe wasema ni ngumu? Hakuna mkate ngumu mbele ya supu.
Ni ngumu.
Tulia, tulia nikuonyeshe kazi, si yuko pale pale. Yuko pale pale.
Na ukimweza mie naja kuonesha tena nazi mwingine ukabwage.
Eh. Ah?
Ehe madafu.
Bwana mkubwa.
Ehe haki ukimweza nazi mwingine hajabwaga safi hajafula hapo.
Ah? Yaani saa sana kuweka chai na boflo ukasema eti ni ipi itaroa ipi. Bwana mkubwa tulia.
Ndio enda hivyo.
Ha?
Ndio enda hivyo.
Nakwambia hapa leo mmoja nishankamata, lakini wote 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 nataka niwakamate wanaofanya uhadhirifu hapa mtaani. Ushasikie hapa mtaani ndio nataka niwakamate wote wote. Nishasema hivi.
Eh. Yule kanshindwa, lakini nataka nichukue huu mtukutuku nende pale nikamje pini. Mimi sina vikutwa. Ah! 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 Yeah. Good morning.
Nasema
Naweza kusema leo ni siku azimu kwangu. This is beautiful today. Ah, samahani kidogo. Nataka niongee naye dakika mbili tu tatu hivi.
bila samani mona,
Shakubali. Kashakubali. Nakaa.
haina shida.
Sasa dada,
Na
mimi naitwa Mzee Jombe. Wewe unaitwa na?
mzee nani?
Jombe.
Hivyo vituko vyako mzee Jembe jina gani?
Ah ah, basi achana nalo. Naitwa Juma, naitwa Juma.
Ha. Tuendelee.
Wewe unaitwa na?
Mimi naitwa Aisha.
Aisha. Mtoto kafunguka kama mgogo, tayari shakubaliwa. Sasa haikuwa nakuuliza tu na mpenzi. Ushaolewa?
Mimi niliolewa baadaye nikaachwa.
Ukaachwa eh?
Ndio.
Sasa mimi naomba tuombe mahusiano mimi nawe yetu wawane, hutaki?
Au muda mmoja tulipokutana tu hiyo.
Mtoto mimi nakupendea kwanza jicho. Jicho kaa chungwa kibarazi. Eh? Pua. Kacha kacha. Nakupenda.
Na mwisho alikuja hivyo hivyo hapa kuja kunitongoza kisha na nimeshamkubalia akakimbia.
Ukubali yule? Yule achana naye mpimbi.
Nimekubalia akakimbia.
Hebu nitizama mimi. Kwanza kivazi. Unaona kivazi eh?
Ni kweli.
Eh, achana naye yule mpumbavu tu. Mie yule ndo ninayenilisha.
Umependeza.
Asante. Chakubaliwa. Eh, sasa ndo vipi? Utakubali?
Wewe ndugu yake Diamond eh?
Eh, ndio. Ankuimbia ile nyimbo moja.
Emwimba nikusikia.
Aye, angalia shepu kaya masebetu. Ukishakubali?
Nishakubalia.
Ukishakubali eh?
Wewe.
Ndio fundi. Sasa kwa tuktuku utakata sasa kwa mguu.
Lakini kwa mguu ila siliwezi mwenzio na kizunguzungu kipanda.
Basi wenzetu, sijali.
Sawa.
Wenzetu.
Haina shida.
Nyanyuka basi.
Saidie mizigo basi.
Nimepata mzigo.
Kwambia mimi yule haniwezi. Akajambua ni mtafuta huyo mahabayo ndio hayo. Baby ndio ulivyo hivi?
Ndio.
Acha utani bana tuzetu. Mwangu kwanza. Niache. Subiri, subiri. Subiri kidogo, subiri kidogo.
Unaenda wapi sasa?
Subiri kidogo. Shati za shavu. Kupenda ngoma ile hivyo hii. Sasa baby, unajua nini? Sasa nishapigiwa simu. Nishapigiwa simu hapo nde kikaoni. Na mimi ni mtu wa baraza la mji kikao, ushafahamu? Napigiwa simu mimi ni mtu wa kikao, tutaonana siku nyingine.
Subiri kwanza. Unaenda kikao vipi na mimi nimeshakukubalia?
Wajua na kikao muhimu sana. Kwa hiyo we niacha tu nde zangu.
Unaenda wapi kwani?
Aya.
Unaenda wapi? Mimi kila siku.
Yakobo. Niachia.
Aha, mimi nakwambia kila siku.
Niachia.
Leo hunijui eh?
Chukua baskeli. We.
Njoo basi hapa, njoo. Njoo hapa.
Wewe. Basi tena.
Leo nataka niwakomeshe wahuni wote hapa leo, nataka nifai kwa kwenda kuchingia kule. Shapata mali kila siku mimi ni haniswa wahuni wa hapa. Huyu wa kwanza na wa pili nasubiria tena aje. Na adabu kila siku.
Ndio.
Huyu jamaa yote kaniyabwaga kweli na kole nzima ile.
Naja.
Ama yule kijana hasa, lakini atakipata cha moto kwa alikokwenda.
Naja.
Najua mie adhabu ile nikuta atakiona cha moto naye. Huyo.
Vipi kijana wangu?
Safi.
Barida.
Freshi.
Mimi nakwambia mimi fundi.
Umefanikiwa?
Aka. Jamaa fundi eti. Tena yule demu ana kiuno na mwendoe mwanangu.
Ndio.
Yaani slowly slowly mwanangu.
Yule demu hasa ni mzuri.
Ni nzuri yule.
Siku namkuta na alafu basi huwa wale mademu mengine si wana ndevu ndevu kidogo, wale mademu wenye ndevu wale huwa wana bahati ya pesa wale, waweza pata pesa nzuri pale.
Mkweli eh? Mkweli.
Kuja nkuta na ndevu ndevu kidogo.
Anazo tatu.
Anazo?
Na mwendoe sasa mwanangu eh? Na relax mwanangu. Yaani mwanangu wewe mpumbavu. Wewe kukora kumkataliwa. Mimi cheki nilivyofanikiwa.
Kwa hiyo kumfanikiwa?
Aka cheki mitoko hii. Wewe labda midei hii, mitamburo hii.
Hivyo hivyo ndio ulivyokuwa kumfanikiwa sasa.
Na.
Nishajua ale kutokea.
Huyu wewe ulevi. Wewe ulevi. Hakika. Sasa wewe wacheka nini? Na wakati mimi ninafanikiwa.
Kumfanikiwa vipi? Mimi najua ale kutokea halafu ajitia nini?
Sasa sikiliza bwana mkubwa, ngoja nikae kitako. Nakwambia hivi, nachukua baskeli ngwa tukutuku ngwa ya ami. Nakwenda nachukua mtoto nampeleka hoteli.
Kumchukua baskeli? Hayo baskeli wapi?
Igaraji wakati naenenda. Sasa mbona wacheka? Mimi andikira hivi, mimi hata patana po.
Igereji. Hapa petu pana sehemu ya gereji ya baskeli.
Si pale kwa nani?
Kwa nani, kwa nani hunapo?
Kijoka kwa kijoka pale kwa kijoka.
Unapo utakavia vile unaona baskeli nchukuliwa mara huko, ushalitupa baskeli lami utajijua.
Nalitupa vipi? Nalitupa vipi?
Utajijua. Mie wale nikuta mie huko nilipokwenda mie. Basi nalikuta mwanamke sijui yule ndai hivi yule ndai hivi. Sasa mie nikaona bora nikimbie.
Huyu akikufanyia utani tu.
Naona
Mie ninakwenda kankwenda mwendo wa kawaida.
utani vipi enda hivi enda hivi, nikaona bora nje nikute na wewe kapata adhabu.
Bangu mkaa kitako.
Kwa hiyo naona ushapata adhabu tena utajijua mwenyewe.
Kaa kitako. Bwana tuambiane kweli. Nakwenda na tukutuku yami bwana, mwanamke hafai. Yule si wako hafai taka ni spider. Ambaye nenda hivi kanikamata kwanza ule mkono wa kwaruza humu. Alafu enda hivi. Nakwambia hatari. Hafai mwanamke ta kidogo. Kwa hiyo na basi
Sasa siku niona mimi si fundi hapo, bwana bora ndio fundi.
itabidi basket tukaikomboe.
Ukekomboe. Kitu lina midevu vole za kupiga lile wewe mwili tumia alini kama tankono bona mie.
Basketi ashaichukua yule.
Atakaongoa unkwida nkivuta na ng'ang'ania atakaongoa. Atakwenda tupiga sasa hivi yule. Bora tukamwambia ami akaichukue mwenyewe.
Wajua ninafurahi.
Yule ajua nani yule? Kaka yake Fatuma vole. Tukamwambia ami tu Fatuma yule tunayemtongoza kila siku darasani.
Yule ndio yule. Kumbe yule.
Ndio yule.
Basi nkali na Messi tongo mbona ndio nkawe?
Fatuma si kangu ndasema. Sasa hapa kubwa tukamwambia ami akaitoe baskeli akaikomboe. Bila hivyo we na wengeumbuka we. Na ucheka utaumbuka ami hendi kuacha naye kama hujenda.
Basi ta. Kwa nicheka mimi. Hakwa naye haja kukuta.